Asante sana mheshimiwa ambaye ni mtazamaji katika mtandao wetu wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo. Natumai umzima, ubuheri wa afya nami penye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze vile mambo yalivyo, kisha baadaye tutakuwa tunachanganua moja kwa moja. Naomba tu uweze kunifuatilia kwa sababu hii kanda naileta chini ya dakika 10. Vile inaonekana chama cha ODM kimeweza kumusaliti kiongozi wa sasa Rais William Ruto licha ya kuwa katika serikali jumuishi. Ni kipi hiki ambacho kinaendelea? Kabla nizame kwa undani, naomba kufahamisha kwamba kuna kanda ambazo niko nazo naenda kuziweka hewani ili kuunda msingi haswa kwa yale ambayo tunaenda kuyazungumzia. Lakini kabla niweke hizo sauti hewani, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo. Kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hii alama ya kidole kama hiyo moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe, kuna kitu pale chini ambacho kimeandikwa subscribe. Lakini unapotazama ikiwa umeandikiwa subscribe, usibonyeze, tayari wewe ni subscribe. Asante kwa kuzidi kunipiga jeki, na huyu Maulana akae katika kiti cha enzi aendelee kufungulia milango ya mibaraka. Lakini ikiwa kwa kitufe umeandikiwa subscribe, inamaanisha hauja subscribe, wewe ni mgeni ama umekuwa ukitazama lakini bado hauja subscribe, bonyeza hicho kitufe na kuomba tu kiheshima ili ukaweze kubadilishiwa na kuandikiwa subscribe. Kando kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV, maana wakati wowote ule tunapoweka kanda mpya utakuwa unapokezwa notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV imeweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Sambaza hii kanda kwa umoja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Without wasting your time, back to our analysis. Naomba niweke sauti ya gavana wa kaunti ya Kisii Paul Simba Arati ambaye ni the deputy party leader katika chama cha ODM. Tumsikize, maana hii sauti yake inaenda kuunda msingi vile naenda kuzungumzia uchanganuzi huu kuhusiana na vile ODM imejiondoa kwa serikali. Tusikize.
27 lazima chama cha ODM kitaweka rais ambaye atasimamia chama hiki na rais wa Jamhuri ya Kenya.
Umesikiza sauti hiyo ya gavana Paul Simba Arati ambaye anamfuata Raila Odinga kwa sababu yeye ni deputy party leader katika chama cha ODM. Ameweza kusema ya kwamba in the next general elections 2027 chama cha ODM, na ametumia neno lazima, ametumia neno lazima. Amesema chama cha ODM lazima kitakuwa na mwaniaji wa kiti cha urais, na huyo ambaye atawania kupitia chama cha ODM atashinda na kuwa rais katika taifa letu la Kenya. Now, I want to put this into perspective so that we can understand the context that is within Kisii County Governor, who is also ODM deputy party leaders sentiments politically. Matamshi hayo yanamaanisha nini wakati anapozungumza hivyo? Number one, in the next general elections 2027, ODM haitamuunga mkono kuchaguliwa tena kwa Rais William Ruto. Kwa nini? Anaposema ODM lazima kitakuwa na mwaniaji wa kiti cha urais, ikumbuke kwamba Rais Ruto amechaguliwa kupitia chama cha UDA na yeye ndiye kiongozi wa chama hicho cha UDA. Wakati anasema ya kwamba ODM kitakuwa na mwaniaji, kumaanisha watajiondoa kwa serikali jumuishi ili kusimamisha mtu wao kupitia chama cha ODM ili kukutana na kupambana na Ruto kwa debe in the next general elections. Kumaanisha serikali jumuishi ipo sasa hivi, lakini ikifika ama tutakapokaribia uchaguzi ujao mwaka 2027 watajiondoa ili mradi waweze kuwa na mwaniaji wao wa kisiasa ambaye atawania kiti cha urais. Ni ishara tosha kwamba broad-based government inaenda kuvunjika na watakuwa na mwaniaji wao wa kiti cha urais. Kuna wakati Secretary General ODM Edwin Sifuna ambaye pia ni seneta katika kaunti ya Nairobi, naye aliweza kuthibitisha na kusema ya kwamba ODM haijakufa moyo kuwania kiti cha urais, liwe liwalo liwalo na liwe, lazima watakuwa na yule ambaye atawania kiti cha urais. Tumusikize Edwin Sifuna.
We still intend, we have not given up our quest to lead this country. So we will be in the field to face whoever it is else will be there, including President William Ruto. And the natural consequence of that is we will make him a one-term president because we want to grab that power from him. ODM exists to fight for political power in these democratic processes.
Namba 2, matamshi ya Paul Simba Arati yanamaanisha nini? Chances of ODM to join opposition are more than 90%. Why am I saying so? Vile alikuwa anazungumza, huenda ODM ijiunge katika mrengo wa upinzani kwa sababu yeye mwenyewe alisema ya kwamba Kalonzo ni mtu mzuri na anastahili kufanya kazi na chama cha ODM. Tusikize what Paul Simba Arati said.
Kama ni Wiper, ndugu yetu Kalonzo tunamwambia ni mtu mzuri tu, mzee muungwana. Wewe tumekaa pamoja, mvumilivu hula mbivu. Wewe ukitaka twende mbele, kuja ungana na sisi hapa.
Umesikiza vile anazungumzia mazuri kuhusiana na Stephen Kalonzo Musyoka ambaye ni kiongozi wa chama cha Wiper. Ikumbuke kwamba huenda imefika wakati ODM kurudisha mkono katika Kalonzo ama kwa Kalonzo Musyoka, kwa sababu Kalonzo amekuwa akisimama na baba kwa muda mrefu 2013, 2017 and 2022. Maybe katika uchaguzi ujao mwaka 2027 huenda ODM irudishe mkono kwa Stephen Kalonzo Musyoka. Huenda wakijiondoa katika serikali jumuishi wataungana na Stephen Kalonzo Musyoka kama njia moja ya kurudisha mkono. Ikumbuke kwamba Kalonzo yuko katika mrengo wa upinzani na Rigathi Gachagua anajaribu kumuuza ama kuuza sera za kisiasa katika mrengo wa upinzani kupitia Stephen Kalonzo Musyoka. Kumaanisha wakienda kujumuika pamoja ama kuungana pamoja ni ishara tosha kwamba ODM ikiwa inaenda kumuunga mkono Stephen Kalonzo Musyoka na Rigathi Gachagua, huenda ODM imeingia fully katika mrengo wa upinzani. Kwa hivyo mazungumzo haya yanamaanisha mengi haswa katika sekta ya siasa. Lakini kuna swali ambalo najiuliza na ningependa kuuliza kabla nitamatishe hii kanda. Ikiwa ODM itajiondoa kwa serikali jumuishi, waungane na Stephen Kalonzo Musyoka, je, wanaweza kuleta nyongeza za kura katika mrengo wa upinzani? Ikiwa ODM itajiondoa kwa serikali jumuishi, waungane na mrengo wa upinzani, je, ODM inaweza kuongeza wingi wa kura katika mrengo wa upinzani? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. Na ikiwa huja subscribe, na kuomba tu uweze kusubscribe. Kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kuandikiwa subscribe. Karibu kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda kwa umoja wa mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Barikiwa sana, tukutane katika kanda ambayo nitaileta hapo baadaye. Kwaheri kwa sasa.